Yes, Young Africans inaendelea kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuwapata of course wachezaji wengi muhimu, lakini pia mashabiki wengi muhimu ndani na nje ya nchi. Na hapa ni moja kati ya watu ma agents ama ni moja kati ya agency kubwa inayofanya kazi nje ya nchi kwa wale diasporas kuweza kuhakikisha wanakuwa ni mashabiki wa Young Africans, na ni brand ambayo of course wamekuwa na mpango wa kuhakikisha wanaipeleka mbali zaidi. Huyu ni mkurugenzi ambaye pia anaendesha masuala ya kuhakikisha wanapatikana anasambaza kwa wingi brand ya Young Africans nje ya bara la Afrika. Ndicho ambacho amekuwa akikifanya na anaelezea hapo mafanikio ya klabu hiyo na kwa takwimu kwa misimu takriban misimu mitatu hivi sasa ni kitu gani hasa ambacho amekivuna. So far so good. Anaelezea kwamba kumekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakisupport Young Africans, kumekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakisupport Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Of course anavyoelezea hivi sasa ni takriban watu milioni 5 wa mabara matatu tofauti tofauti makubwa duniani. Anazungumzia Europe, anazungumzia Asia, anazungumzia pia Austria. Ni watu tayari ambao ni mashabiki wa Young Africans, na kilichobakia watu kwa sasa hivi ni kuweza kukabidhiwa kadi zao na kujisajili katika mfumo wa wanachama. Hii ni katika general meeting, katika mkutano mkuu wa Yanga. Pia ameelezea ni jinsi gani ambavyo watu wana shauku ya kuiona Young Africans ikishiriki katika michuano mikubwa duniani, hususan tunazungumzia michuano ile ya CAF Champions League ambapo watu wengi wamekuwa wakifuatilia katika hatua ya fainali, watu kutoka mabara mengi tofauti tofauti, na ndicho ambacho amekielezea, na kwa mapenzi makubwa sana amewapa ushauri viongozi wa Young Africans waendelee kusajili wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao watakuwa na tija, wachezaji ambao watakuwa na tija kwa namna moja ama nyingine, pengine katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda mwanana kabisa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walitafutwa kwa kina na kwa hudi na uvumba na kiongozi.